Edward Moringe Sokoine. Nishukuru tena na kuipongeza Taasisi ya Uongozi kwa kuendelea kutekeleza majukumu yake vizuri, ikiwemo kuandaa tawasifu na wasifu wa viongozi ili kutunza kumbukumbu za viongozi na historia ya taifa letu kwa njia ya maandishi. Ni matarajio yangu kwamba katika kutekeleza majukumu yenu mtazingatia kwamba nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, sasa nataka nizungumzie pendekezo lililotolewa na Balozi Sokoine kwamba kuwe na kituo mahsusi cha kuweka historia na kumbukumbu za viongozi. Nataka nitoe taarifa kwamba pendekezo hili limeanza kufanyiwa kazi. Kuna mradi wa makumbusho ya maraisi. Mradi huu ni mradi namba 5221. Eneo liko Mtumba. Tumetenga 34 bilioni kwa ajili ya mradi huu na tumeanza mwaka huu kutenga bajeti ndogo kama bilioni 1 na kitu, na eneo lile lina ukubwa wa ekari 50 pale Dodoma. Kwa hiyo hili tunalifanyia kazi. Aidha, kuna mapendekezo ambayo makamu wa rais aliyaeleza. Niahidi tu kwamba yote sisi naye tutakwenda kuyafanyia kazi kama serikali. Mwisho kabisa, niwatake vijana wote wa Tanzania, hususan viongozi vijana kutoka vyama vyote vya siasa kuhakikisha wanajipatia nakala ya kitabu hiki na kuisoma kwa mazingatio makubwa. Ndani ya kitabu hiki kuna mafunzo makubwa sana kwa wale wote tunaojinasibu kuwa ni Watanzania. Tusome kitabu hiki.